Niko hapa kwenye sehemu ya chakula cha Umoja Mataifa. Nimekutana na vijana hawa wawili ambao walishiriki kwenye mashindano ya Umoja Mataifa kutoka Academic Impact kuhusu ujuzi wa kuongea lugha mbalimbali, nao wameshiriki kwenye lugha ya Kifaransa. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Collins Maringa, ni mwanafunzi wa engineering ya umeme, ndio, ni Mtanzania.
Na umefikaje hapa? Tueleze story yako.
Well, nilishiriki katika mashindano ya Umoja wa Mataifa yanayoendeshwa na Academic Impact, United Nations Academic Impact. Kwa hiyo tuliandika insha kuhusu mawazo yetu kuhusu kwa ajili ya maendeleo ndani ya miaka 15 ijayo, na niliandika kwa lugha ya Kifaransa na tukachaguliwa kuja kutoa mawazo yetu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Nashukuru. Na wewe pia naomba ujitambulishe, tueleze ni kwa jinsi gani umeweza kuandika kwa Kifaransa.
Kwa jina naitwa Emmanuel Manko, ni mwanafunzi wa fani ya ubunifu majengo, nasoma nchini Algeria, lakini mimi ni Mtanzania. Tumeweza kuandika insha hii kwa lugha ya Kifaransa kwa sababu kwanza ilikuwa inatulazimu sisi kuandika kwa lugha hii kwa sababu Kifaransa ndio lugha yetu ya pili, kwa maana ya kwamba sio lugha yetu mama, na hiyo ndio ilikuwa moja kati ya criteria au condition ambazo ilikuwa inatubidi tuzifanye. Lakini pia kikubwa tulichokifanya kwenye insha hii au kikubwa tulichokiandika, tuliandika juu ya mawazo yetu kama alivyosema mwenzangu, tunawaza nini, tunaota nini juu ya ajenda ndani ya miaka 15 ijayo na jinsi gani lugha mbalimbali tunayoiongelea pamoja na tamaduni za watu mbalimbali zinavyoweza kutusaidia sisi kuweza kufikia malengo hayo.
Na wacha niwaulize, yani kujua lugha nyingine hasa lugha ya Kifaransa ambaye haizungumzwi Tanzania imewasaidiaje kimaisha bali ya kufika hapa tu? Mnadhani itawasaidiaje kimaisha?
Nadhani kufahamu lugha nyingi ni kufahamu watu. Kufahamu lugha nyingi, unakutana na watu wengi zaidi, unaelewa dunia zaidi, kwa undani zaidi, mambo yanayohitajika kufanyika kwa ajili ya kuleta maendeleo ya baadaye. Lakini pia unakutana na watu wengi, unaweza kuelewa mawazo yao, lakini pia kueleza mawazo yako, mkabadilishana mawazo, na inafungua akili na kuweza kufika mbali zaidi.
Naam, nashukuru. Swali la mwisho tu kabla mjarejea kwenye mambo mengine. Mmezungumza kuhusu maendeleo, ajenda ya maendeleo ya baada ya mwaka 2015. Kwa vijana wa Tanzania inamaanisha kitu gani? Mnaweza mkaieleza kwa lugha kirahisi, lakini kwa Kiswahili, sio kwa Kifaransa.
Yeah. Nadhani kwa mimi niliandika kuhusu umuhimu wa elimu kwa ajili ya kuendeleza, kuleta maendeleo kupitia vijana. Kwa hiyo nadhani kwa serikali yetu inabidi ningetoa maoni kwamba iwekeze zaidi kwenye kufanya mfumo wetu wa elimu uweze kuwa mfumo ambao uko unaweza ukawa practical zaidi. Na pia nadhani ni kipindi ambacho baada ya 2015 ni kipindi ambacho vijana inabidi waamke, vijana wazidi kufanya, wazidi kujituma na kuacha kuwa wavivu na kuweza kujituma kweli kweli, kwa sababu kubadilisha inaanza na wewe.
Naam,
Mimi binafsi nafurahi kwa swali hilo kwa sababu inaweza ikawa ni vigumu kuelezea kwa sababu kijana wa kawaida atakuuliza nini maana hiki. Kwa mimi ninavyoona inaanzia chini, inaanzia na sisi, inaanzia na ushirikiano kama nilivyoelezea leo kwenye hotuba yangu niliyotoa UN, kwamba lazima tushirikiane katika ngazi zote. Vijana waelezwe, watoto waelezwe, serikali waeleze kwamba kuna nini kinachoendelea baada ya miaka 15 ijayo. Naweza nikatoa mfano mzuri, tumekutana na vijana kutoka nchi nyingi sana, nchi nyingi sana duniani, ni vijana kama sisi. Lakini inavyoonyesha wenzetu wamekuwa tayari, wameamshwa, wamepewa motisha kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa ni sisi kurudi na kusema tunabidi tufanye kazi kama alivyosema mwenzetu, tusilale na kusema tusubirie tutafanyiwa kitu fulani ndani ya miaka 15 ijayo. Kwa kama alivyosema mwenzangu, inaanzia na sisi wenyewe kama vijana wa Tanzania na vijana wa Afrika ili tuweze kwenda sambamba na nchi nyingine baada ya miaka 15. Tuwe sehemu moja, hata kama hatutolingana, lakini kwa jitihada zetu tutaweza kuwa tumefika sehemu fulani.
nashukuru sana.